Ukijiuliza, kwanza wamefanya tukio la kumbaka, alafu wamemuua, alafu wamemtoboa na macho.
Kijana wako alimpata mwanajeshi huko Monduli na walikuwa wakiishi wote.
Huyu kijana aliwahi kunilalamikia kwamba amemfumania mwanamke mke wake ndani kwake. Huko Monduli huko.
Wafanye vitendo vyote, hata kama ni ubaya alikuwa amewafanyia, wasingemfanyia vitu vyote. Kama labda angekuwa ameiba kitu cha mtu, wanamuua, wanamwacha.
Kwanza alikuwa amevuliwa nguo zote, alafu amechomwa chomwa visu.
Kuna haja kabisa ya kuwa na hofu ya Mungu kwenye jambo kama hili.
Ni simanzi majonzi yakiwa yametanda katika familia ya mzee Lekule iliyopo katika mtaa wa Block D, kata ya Engutoto, wilaya ya Arusha hapa mkoani Arusha. Na hii ni kufuatia kuuawa kwa kijana wao anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 34 na akifahamika kwa jina la Henry Tumaini Lekule. Kijana huyu aliuawa usiku wa kuamkia Jumatatu ya mwaka 2024 ikiwa ni katika mwezi huu wa pili, na inaelezwa kwamba mwili wake ulikutwa una majeraha mbalimbali, ikiwemo kutobolewa macho na pia akiwa amekatwa katika paji la uso na maeneo mengine katika mwili huo. Na pia inadaiwa kwamba alikuwa amefanyiwa vitendo vya kinyama, ikielezwa kwamba alikuwa amelawitiwa. Na tumezungumza na ndugu jamaa na marafiki wa familia kutueleza ni namna gani tukio hili wanavyolifahamu ama walivyopata taarifa kuhusiana na tukio hili. Na tofauti na hilo pia pamekuwa pakihusishwa tukio hili likiwa linahusishwa kuhusiana na wivu wa kimapenzi. Mimi ni Profit Manga ambaye nimefika katika mtaa huu wa Block D uliopo hapa kata ya Engutoto jijini Arusha.
Kwa majina naitwa Bariki Sabas Lekule, ni kijana wa kakaangu aliyefariki. Tukio linasikitisha. Kwanza namna kijana alivyouawa. Kijana aliyeuawa anaitwa Tumaini Henry Tumaini Lekule. Ni kijana ambaye anafanya kazi za ufundi ufundi, ujenzi, ndio kazi zake, na amekuwa akikaa na babake muda wote, amekuwa anafanya kazi na babake. Sasa babake ameretire, yuko nyumbani, kwa hiyo kijana huwa anakuja kumsalimia babake mara kwa mara. Na siku ya tukio kijana alikuwa kwa babake, ametoka kwa babake majira ya saa 3:30 ndio kijana akaenda kuuawa. Kwa ukweli kijana tumeshampoteza, hatunaye na hatuwezi kumrudisha. Tunachoomba kwa vyombo vya dola vinavyohusika, angalau tupate kujua kwa nini ameuawa kinyama namna ile, kwa sababu ukijaribu kuangalia alivyouawa, kijana wamembaka, wamemkatakata miguuni na kichwani na kugonga kitu kama msumari ama bisibisi kichwani. Ukiangalia usoni wamemkata panga kubwa sana hapa, alafu wamemkata na macho. Sasa ukijiuliza, kwanza wamefanya tukio la kumbaka, alafu wamemuua, alafu wamemtoboa na macho. Manake ni tukio la kusikitisha sana, ni tukio linaloumiza. Kwa nini wafanye vitendo vyote? Hata kama ni ubaya alikuwa amewafanyia, wasingemfanyia vitu vyote. Kama labda angekuwa ameiba kitu cha mtu, wanamuua, wanamwacha. Lakini ukiangalia matukio yote yalivyofuatana, wamemuua mbali, huyu kijana hajauawa hapa. Maana yake alienda kuuawa mbali, alafu akaja akatupwa pale. Kwa sababu ukiangalia eneo la tukio mpaka alipokuja, yani alivyouawa pale, majirani ni wengi mno. Haiwezekani mtu akapigwa mpaka akafa, hakuna jirani hata mmoja aliyesikia. Sasa maana yake walimuua mbali, wakamburuza, wakaja wakatupa pale. Na ukiangalia alikuwa amevuliwa nguo zote, na baada ya kumvua nguo zote ametumia suruali yake kufunga machoni. Sasa na jicho, macho haya yameshatobolewa tobolewa kiasi kwamba sijui wanaweza kufanyaje, lakini kwa kweli tukio linasikitisha sana. Angalau hata kutupa amani kama familia kwamba kijana ameuawa kwenye mazingira ya kuumia namna hiyo, lakini angalau hata tujue waliomuua ni kitu gani kiliwafanya wakamtesa namna hiyo. Hata ile tu itupe moyo, labda kijana alikuwa amekosea, hatujui.
Huyo kijana siku ya Jumapili alikuja hapa nyumbani majira kama ya saa 12 hivi. Nilikuwa nimekaa mimi hapa na huyo mzee. Tukakaa hapa tukaongea. Baadaye kidogo mimi nikaingia huko na kibanda kama kaduka huko. Nimeingia huko ile natoka nje sikumuona. Mimi nikajua kijana ameshaondoka.
Baadaye baadaye kwenye saa 2 hivi nikamuona huyu amekuja anafuatana na vijana wawili. Wakakaa pale. Kaanza kunywa kunywa vipombe hivi vya kopo hivi. Walinunua vikopo viwili. Wakanywa wakanywa. Kwenye saa 2:30 saa 3 kaanza kumwambia Chali, nenda nyumbani kule kwako ni mbali, giza linaingia, kumeshaingia giza nenda wahi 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 wahi. Mzee, mimi nachukua toyo ya buku hapo. Dakika 5 mimi nafika. Saa 3:30 hivi. Wale wenzake wakaondoka. Kabaki yeye peke yake. Nikamwambia tafadhali naomba ondoka sasa hivi. Ikatokea pikipiki hapa. Wakamwambia tupe 2000. Akasema sitoi 2000 mimi na toyo yangu ya buku. Haya. Ambia wewe panda hiyo pikipiki mimi nalipa hiyo 2000. Akaniambia hapana, kwanza hao wamelewa wataenda kuniangusha. Akaondoka. Nikafunga kibanda hapa, nikaenda zangu nikalala. Asubuhi ndio tunakutana na hilo tatizo kwenye muda wa saa 4.
Na mlimkuta katika mazingira gani ya kifo chake?
Tulikuta, yani nilipofika pale eneo hivi, nilikuta amelala kifudifudi kwa tumbo hivi. Nikamtizama, mimi sikumfahamu. Sawa bana, nikarudi nikaja hapa nyumbani. Then nikapigiwa simu, hebu njoo tusaidie kutambua huu mwili. Nikasema, sasa na bibi katambue mwili, ina maana mimi nafahamu watu kuliko viongozi wa mtaa. Balozi akaniambia usifanye hivyo, wewe njoo tu. Kwenda pale sasa, nikakuta askari amekuja. Akaniambia mzee, tusaidie kutambua huu mwili. Nikamwambia mheshimiwa, nimeshafika hapa, nimeshindwa kutambua kwa sababu amelala kwa tumbo, uso uko chini. Labda nione uso wake ndio naweza, labda naweza nikatambua. Akaniuliza tumgeuze, nikamwambia yes, geuza. Kugeuza ndio nikakuta ni kijana wangu. Basi.
Mwili wake ulikuwa katika hali gani?
Kwanza alikuwa amevuliwa nguo zote. Alafu amechomwa chomwa visu. Hapa ameumia, sijui kama walikata au walifanyaje. Huku amechomwa chomwa na vitu vyenye ncha kali. Na kwa taarifa zaidi, kwa kuwa mimi baada ya kuona lile tukio, kuona ni kijana wangu, fahamu ziliniisha kabisa, ikabidi niondoke. Waliokaa pale mpaka mwisho wanasema macho yalikuwa yametobolewa na hapa alikuwa amegongwa msumari. Ila mimi kweli hivyo sikuviona.
Kwa hivi sasa nini ambacho kinachoendelea?
Tunasubiri polisi waendelee na upelelezi. Yuko mochwari huko.
Okay, kulikuwa kuna taarifa kwamba huyu mwanamke ambaye alifunga naye ndoa saa moja kabla alipigiwa simu na mtu fulani akamwambia kwamba umeshatoka, akamwambia bado, lakini baada ya saa kadhaa hivi ndo akauawa. Wewe unadhani hili lina uhusiano fulani?
Huyo mwanamke alipigiwa simu na mtu. Sasa yeye ndio anatakiwa mseme huyo mtu, kwa sababu kama mama ndio alipigiwa simu, mimi nitajuaje sasa?
Lakini walishaachana na huyu mwanamke.
Wametengana toka nafikiri mwezi wa 11 mwaka jana. Huwa nasikia wakiwasiliana wanaongea, lakini kuishi pamoja hawaishi pamoja. Sababu huyo mama hata nimeshamwambia aende huko alikompa bwana wake shamba, akakataa, hataki kwenda.
Kulikuwa kuna taarifa kwamba huyu mwanamke ambaye aliolewa na huyu kijana wako alimpata mwanajeshi huko Monduli na walikuwa wakiishi wote. Ulishasikia pia hiyo au mtoto wako alisha kukuambia?
Nani alipata? Huyu mwanamke?
Mwanamke.
Ukweli hilo sijawahi kusikia. Ndio nalipata kutoka kwako sasa hivi.
Lakini mwanamke amekuja hapa.
Ila huyu kijana aliwahi kunilalamikia kwamba amemfumania mwanamke mke wake ndani kwake.
Wapi?
Huko Monduli huko. Aliwahi kuniambia amemfumania, lakini sikuhakikisha kwa sababu maneno ya upande mmoja.
Na huko Monduli alikuwa akifanya nini?
Sijui walidanganyanaje na huyu mwanamke akaenda kuishi kwa wakwe.
Anaka kwa muda gani alikaa kwa wako?
Kama miaka 5 hivi kama sikosei. Mitano mitatu hivi.
Na amejaliwa watoto wangapi?
Huyu kijana amezaa naye watoto wawili.
Wawili.
Lakini huyu mama ana watoto watatu. Mmoja sio huyo kijana wa kwangu,
Na wa mwisho
wa katikati.
Okay, hii inaleta picha gani sasa kwamba mwanamke tayari alishaachana na huyu kijana wako, lakini bado mwanamke anasema hawajawahi kuachana, lakini siku hiyo hiyo kuna simu ilipigwa kuuliza kama ametoka hapa nyumbani au hajatoka, lakini baadaye sasa taarifa za kifo chake zikaripotiwa. Unadhani hapa kuna jambo pia ambalo haliko sawa?
Inawezekana kama alipigiwa simu huyo mtu, labda walikuwa wanamchunguza yuko wapi ili wamfanyie ubaya, sababu kitendo alichofanyiwa ni cha kinyama na cha kikatili sana. Sina chochote nachohisi, yaani sina mtu ninayemhisi, lakini najua kwamba huyu kijana ameuawa kwa visa, lakini alifanya hicho kitu sijui.
Visa vya namna gani? Wivu wa mapenzi,
Inawezekana labda pia
mali.
mali gani sasa? Ana mali gani anaweza kusababisha auawe?
Alikuwa ni kijana namna gani?
Ni fundi ujenzi tu wa kawaida, yani mtu hapa hapa mtaani kufanya vikazi vi. Sio mtu wa kuweza kuwa na hela hata shilingi 100,000 mfukoni. Hapana.
Ni tangu mwanzo alikuwa anafanya shughuli hizo?
Ndio. Kijana ambaye nampenda tu kama watoto, unajua watoto wako lazima wapende. Tunaishi tu, ndio maana hata nikampa eneo lake. Katika watoto wangu yeye ni wa pili, lakini yeye nimeshampa shamba. Bwana, hili ni la kwako. Na ndiko alikuwa anaishi na ndiko alikuwa anaenda siku hiyo.
Pole sana.
Nashukuru bwana.
Pengine una neno gani labda kwa jeshi la polisi, wananchi kiujumla kutokana na tukio hili?
Nilikuwa naomba jeshi la polisi na wananchi wanisaidie hata kufanya uchunguzi ili tuweze kupata hata dalili kwamba nini kilitokea.
Naitwa Salim Juma, nipo Block C2. Yeah, ni tukio la kikatili sana kwa sababu kwa mashuhuda anavyoelezea walivyomkuta, walichomfanya kwa akili za kibinadamu, binadamu aliyetimamu kama mimi, ukifikiria ni tukio la kikatili na linaumiza sana, na lingekuwa labda linakuhusu kwa namna moja ama nyingine, labda familia, rafiki, ni kitu ambacho ni vigumu kukisahau kwa sababu ameuawa kikatili, kukatwa mapanga, kama anavyosema kumwingilia hizi sehemu zake za njia ya haja kubwa. Ni tukio ambalo silo rafiki kwa kibinadamu. Ukiwa binadamu, ukiwa muumini wa kweli katika dini zote mbili zetu, Kiislamu na Kikristo, ni kitu ambacho sicho cha kiungwana kabisa. Kwa hiyo kuna haja kabisa ya kuwa na hofu ya Mungu kwenye jambo kama hili. Kabla ya kufanya jambo, unajua unafanya jambo kwa nani, ni mtu ambaye ana maumivu kama ya kwako. Wewe mwenyewe ukifinywa unasikia maumivu. Sasa imagine mtu anakatwa panga, anakatwa panga maeneo ya kichwa, miguuni, anatobolewa sehemu kadhaa za mwili wake. Kwa hiyo ni tukio ambalo linaumiza na ni tukio ambalo sio rahisi kulisahau.